Maonyesho ya Nane Nane ya mwaka huu yamebeba ile dhana nzima ya maonyesho ya kilimo biashara, na tofauti na Nane Nane nyingi, nadhani naweza kusema kwamba the best Nane Nane ambayo niliona ni zile ambayo tulifanya sisi Simiyu. Dhana nzima ya kilimo biashara kwangu mimi nasema inabebwa na watu wa COSTECH, kwa sababu moja ndio wanaolea ubunifu, kwa maana COSTECH wana accommodate mtu ambaye hana anwani lakini ana wazo, wanamuincubate, na wapo watu wana shuhuda za namna ambavyo COSTECH wamewasaidia kutoka zero to hero. Kwa mimi nilikuwa na wazo, sina pa kwenda, nimekutana watu wa COSTECH wamenichukua, wameniincubate, nimefanya kitu changu, wamenifacilitate na fund kidogo, na leo mtu anauza teknolojia yake. As unaweza kuona hapa kwamba kuna mtu amebuni teknolojia. Kwa mkulima serious, ile teknolojia shilingi milioni 7 is peanut kwa mtu serious, kwa sababu anapata teknolojia ambayo ana mashine ya kusaga, kupukuchua mahindi ambayo ni mahitaji makubwa sana, lakini ana mashine ambayo ina pampu ya kuvuta maji, ana mashine ya kuchakata chakula cha mifugo. Manake kuna mtu analima. Sasa kama analima, kuna kijana akipata hiyo mashine anatembea kwenye mashamba tu ya wakulima wale wanapukuchua gunia 1,000. Kwa hiyo yeye hana shamba huyo kijana, anakuja hapa bana, gunia moja shilingi 500 au gunia moja shilingi 2,000. Sasa kama unatumia lita 2 kupukuchua magunia 1,000, ukimchukua mtu huyo ukampeleka pale Njombe kijiji cha Amani. Pale Amani kuna watu, mtu mmoja anavuna gunia 500, gunia 1,000. Wanavuna mahindi balaa. Sasa ukimpeleka pale, manake kijana mwenye ile teknolojia anaweza akaendesha maisha yake wakati tu wa msimu wa kilimo cha mahindi anapukuchua. Akimaliza anaenda kwa watu wanaofanya horticulture, anawavutia maji. Akitoka hapo aenda kwa wafugaji, anawachakatia chakula cha mifugo. Sasa ubunifu kama ule ambao COSTECH wanausimamia na bunifu nyingi, hapa utaona watu wanaongeza thamani ya mchikichi. Watu walizoea kula zabibu, lakini sasa leo naona pale tuna zabibu tunda, zabibu juisi, zabibu kukausha, zabibu wine. Tayari tuna product nne kwenye zao moja la zabibu. Lakini teknolojia ambayo haihitaji bilioni 1 ni ubunifu ambao unahitaji tu kwamba you can dry zabibu zako na kuzipeleka kwenye soko zikanunuliwa. Kwa hiyo kwangu mimi nachosema, moja ni kuipongeza serikali kwa namna ambavyo imehuisha COSTECH, kwa sababu hii nchi ni yetu wote, lakini nadhani iko mikononi zaidi mwa vijana. Kwa kitendo cha taasisi kwa accommodate youngs, na youngs wanaangalia ubunifu ambao pia kwa vijana wenzao, wakiconnect vizuri the dots, maana yake ni kwamba utayari wa serikali na wao kuweza kujenga hoja kwamba tuongezewe fund unakuwepo. Lakini kwenye mageuzi ambayo serikali inayafanya sasa, hususan maamuzi ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia kusema anatamani kuona nchi inalisha bara la Afrika, manake uzalishaji tunaenda kwenye tija, tunaenda kwenye mbolea ya ruzuku. Watu wametoka kununua mfuko shilingi 150,000 Mayara, wananunua shilingi 70,000. Manake tija kwenye uzalishaji imeanza kuwa kubwa. Sasa unahitaji nyongeza ya thamani, value addition. COSTECH is there. COSTECH watakusaidia kufacilitate wabunifu wenye teknolojia ndogo ndogo nyepesi ambazo ni manageable kwa watu wanaolima. Kwa hiyo kwa COSTECH mimi nawapongeza kwa sababu naamini transformation za nchi yetu kwenda kwenye aina yote ya uchumi tunayohitaji lazima tuanze na kamisheni yetu ya sayansi ya teknolojia ambao sasa wanafanya vizuri na wamejipambanua vizuri, na naamini kwamba kadiri viongozi watakaotembelea banda hili wataendelea kuona umuhimu wa kwa support kwenye kuongezea pesa. Sasa ile imani mnaiona, na naamini kwenye mabanda tunazo shuhuda nyingi sana za watu ambao msingi wao ulijengwa na COSTECH. Kwa hiyo tunapongeza management ya COSTECH yenyewe, lakini na wafanyakazi wa COSTECH ambao wamekuwa na moyo wa utayari wa kulea vijana wenzao wanaokuja na mawazo, kwa sababu wangeweza kuchukua hilo wazo wakaliuza, ukaja kuona kitu hicho mpekea COSTECH kimetokea Lindi, wasema lile wazo ilikuwa la kwangu, lakini wapelekea, lakini kile kitendo cha kuyalea na kwa incubate ni imani kubwa ambayo tungehitaji sisi kama Watanzania tuiige. Kwa hiyo nawapongeza staff wa COSTECH na taasisi yenyewe, na naipongeza serikali na wizara ambayo COSTECH yako chini yao na namna ambavyo wanajitahidi kufight kuhakikisha kwamba COSTECH wanapata budget, na naamini kwamba Wizara ya Kilimo, Wizara ya Viwanda na Biashara, Wizara ya Elimu wakishirikiana pamoja kwenye transformation za mambo ya kilimo tutafanya vizuri, kwa sababu Wizara ya Elimu wana VETA, Wizara ya Elimu wana COSTECH, Wizara ya Viwanda wana viwanda, wana sera, Wizara ya Kilimo ni mzalishaji, anahitaji nyongeza ya thamani kwenye kinachozalishwa. Kwa mimi kama Mtanzania wa kawaida nimekuwa so much impressed.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.